Afrika katika Biashara.
Hujambo mtazamaji wa kipindi hiki, karibu kwenye Biashara katika Afrika. Ni siku nyingine tena ambapo tunamulika fursa zilizoko hapa nchini Tanzania. Tunamulika kata, tunamulika wilaya, mkoa mpaka taifa kwa ujumla. Leo tunamulika fursa zilizoko hapa nchini Tanzania. Tunafahamu tuna mikoa mingi Tanzania ambapo kuna fursa mbalimbali. Kuna mikoa ambayo ina maziwa, kuna mikoa ambayo ina bahari imepitiwa, kuna mikoa ambayo ina madini, ina ardhi nzuri yenye rutuba. Fursa hizi huyu kijana anazitambua. Hata ile mikopo ya halmashauri ya asilimia 10 inayotolewa hapa Tanzania, je, vijana wanaitambua na wanatumia fursa hizo? Kwa hiyo leo tunamulika fursa sana sana kwa wewe mama, kwa wewe kijana ambaye umehitimu level ya chuo kikuu au level ya chuo cha kati ama VETA. Utatuambia fursa ambazo unazitambua hapa, na kubwa zaidi kwenye sehemu ile ya jamii tutakwenda kuangazia jamii inasemaje kuhusiana na fursa zilizoko hapa nchini Tanzania, wanazitambua, zimewafikia?
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Isaac Charles.
Isaac ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Kigamboni Feri.
Isaac, natamani kufahamu kutoka kwako fursa zilizoko nchini Tanzania unazifahamu?
Ya. Na kilimo, uvuvi, ujasiriamali mdogo mdogo, hivyo.
Mfano? Na kupitia kuzifahamu pia ulishawahi kunufaika na fursa hizi?
Hapana. Hapana.
Na tangu unakuwa, nadhani wewe ni kijana ambaye umemaliza chuo kikuu, unajishughulisha na nini hasa?
Kwenye swala la kujishughulisha sana sana kwa mimi Gen Z, labda sina ile ajira maalum kwamba nafanya kazi hii. Kazi yote ya halali inakuja mbele nitafanya, lakini sana sana kwa Gen Z wanaelewa mimi ni betting ambayo serikali inasema kamari ndio ajira yangu kubwa kwa sasa hivi.
Ukipata nafasi ya kuelimishwa na kuwezeshwa, uko tayari kuwekeza katika masuala mazima ya resources, natural resources ambazo tunazo nchini Tanzania?
Yaani kuelimika tushaelimika, labda kuwezeshwa tu.
Kuwezeshwa ni shilingi ngapi?
Inategemea na nini nataka.
Mikopo inayotolewa na halmashauri unaitambua?
Naitambua.
Ulishawahi kuomba ukanyimwa?
Kuomba sijawahi, lakini kwa experience ya watu ambao wanaomba changamoto ni nyingi. Yaani let's say kwamba uende na NIDA, uende na kitambulisho cha kuzaliwa. Sasa imagine mtu una NIDA bado unaomba kitambulisho cha kuzaliwa, na ile NIDA umepata kupitia kitambulisho cha kuzaliwa mfano. Sasa unaomba vitu vingi kwa wakati mmoja. Na hata hapo ukishaomba ukipeleka, wanufaika wa ile mikopo inayotolewa na halmashauri ni watu wachache sana, tofauti na ile takwimu ambayo wanaita serikali wenyewe mtaani kwamba asilimia 30 wamenufaika, lakini ukija current huku mtaani sio hivyo, sio sahihi.
Kwa upande wa kamali unanufaika nayo?
Ya, angalau.
Imekusogeza kwenye nini hasa?
Yaani maisha yangu yote sasa hivi naona hapa naendesha kwa sababu ya kamari. Ni manufaa makubwa sana.
Vipi tunaambiwa bara la Afrika lina fursa nyingi, lina utajiri wa kutosha, especially Tanzania. Tanzania tuna madini, tuna uchumi wa bluu, tuna vivutio mbalimbali. Ufikirie kuwekeza katika masuala mazima ya natural resources ambazo tunazo Tanzania?
Nafikiria, lakini kikwazo ni mtaji au jinsi ya kuingia huko. Hauwezi ukaenda kwenye madini kama una pesa. Itabidi ulipe, utafute vitendea kazi, ulipe wale watu ambao wanaajiri kufanya ile kazi, au mimi mwenyewe ndo niende nikae mfanya kazi. Na mimi nikienda kuwa mfanya kazi, kiuhalisia mimi ndio itaniumiza. Maana tunafuatilia dunia sasa hivi sio ya kujificha ficha. Tunaangalia changamoto wanazopitia wachimbaji wadogo kila siku naziona. Kwa hiyo itabidi nipate mtaji wa kutosha ili niweze kwenda huko.
Sasa we ni winga na unatambua kwamba anahitaji labda milioni 5, milioni 2. Kwa haraka haraka kijana ili awezeshwe anatakiwa awezeshwe kwenye nini hasa? Sababu mwingine anaweza akapewa mtaji wa shilingi 50,000 na akatoboa. Mwingine akaanza na laki akaenda, mwingine milioni 2 mpaka milioni 5. Wewe una lipi la kusema?
Kwenye swala la kupewa mtaji nategemea na mimi mwenyewe nataka nini, ila kwenye swala la kusema kwamba mtu alianza na 50,000 akatoboa, tunatofautiana malengo. Kama mtu malengo yake ni kula tu kwa siku, 50,000 unaweza ukatoboa, lakini kwa uhalisia wetu sisi sasa hivi 50,000 sidhani kama ni mtaji wa kutosha, kwa sababu unaona hata hizi frame moja kwa hapa Dar es Salaam hapa inalipiwa shilingi 300,000 kwa mwezi. Sasa uwezo kanipa milioni 5 nifanye biashara, milioni nikilipa 300,000 kwa miezi 6 kwenye frame, sijafanya decoration, sijachukua bidhaa, TRA wanaangalia, sijui taka wanaangalia, still kwangu mimi milioni 5 itakuwa ni ndogo, lakini at least itakuwa imenisogeza.
Rasilimali tulizoko nchini Tanzania ni rasilimali nyingi. Wageni wamekuwa wakija kuwekeza na sisi wazawa tukilalamika, tukiona tukisema kwamba wageni wanachukua fursa zetu. Wewe kama kijana una lipi la kusema katika hili?
Hapo cha kushauri au cha kusema, naweza nikasema tu tuangalie inavyoenda. Maana hata nikisema kwamba niseme moja mbili tatu, sidhani kama kuna mtu anaweza kusikiza kutekeleza hicho kitu. Maana washajua sana maswali kama kwenye midahalo ya vijana yashajibiwa sana. Mimi nafuatilia hivyo vitu.
Yamejibiwaje?
Yamejibiwa sana. Naweza nikatoa labda kwamba serikali itatakiwa ifanye moja mbili tatu. Wazo ambalo nitalitoa mimi, washatoaga vijana kwenye malumbano ya hoja. Naweza nikarudia lile, lakini ukiangalia kijana alitoa wazo 2020 mpaka leo changamoto haijatatuliwa. Kwa hiyo ni twende tu ambavyo mfumo unataka. Wageni wapewa advantage kwa sababu nao naweza nikasema ni mitaji au ni vile labda wageni ndio wapewa advantage kwa sababu moja au nyingine, sijajua kama anatoa rushwa au nini, lakini kiuhalisia sisi wazawa, ukandamizaji wa kwanza huwaga unaanzia kwenye mifumo ya uongozi chini na juu. Huo ndio uhalisia, kwa sababu hata ukiwa unatafuta vitu vidogo vidogo tu, let's say NIDA au passport, bado kuna changamoto nyingi tofauti na mgeni akifika.
Asante. Nipo na kijana mwingine hapa ataniambia kama anazitambua fursa zilizoko nchini na anazitumiaje. Atajitambulisha kwa majina yake. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Chifu Gideon Nyeriga. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, Bunda. Kwa Dar es Salaam hapa nipo kwenye utafutaji kama kijana niweze kujikimu. Hapa naishi maeneo ya serikali za mitaa Feri, lakini kwa feri hapa ninafanya biashara.
Biashara gani unafanya?
Biashara ya magodoro.
Sawa, natamani kutambua kutoka kwako, unazitambua rasilimali tulizonazo nchini Tanzania?
Rasilimali ndio nazitambua, rasilimali zipo nyingi. Kwenye sekta ya uvuvi kuna rasilimali nyingi, uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ni rasilimali ambayo kuna uvuvi ndani yake. Kwa hiyo uchumi wa bluu, serikali ikiwawezesha vijana ili kundi la vijana, kwa sababu kundi la vijana ndio kundi ambalo tegemeo, likiwawezesha vijana katika uchumi wa bluu, wawape zana, wawape mitaji, waweze kuvua, wajipatie kipato, waendeshe maisha yao. Katika sekta ya kilimo pia kuna ulimaji. Serikali ikiwezesha pia vijana kuwapa maeneo ya ulimaji, kuwapa zana, pembejeo na kadhalika, ili vijana waamke sasa huko waliko waweze kuwezeshwa na waweze kuendesha maisha yao kama watu wengine.
Umezungumza natural resource ambayo ni bahari, maziwa pamoja na kilimo, ambapo tuna ardhi nzuri yenye rutuba. Vipi kwa upande wa rasilimali ya madini, upande pia wa utalii, wanyamapori ambao tunao?
Ya, utalii wanyamapori Huwa kuna fursa, kwa mfano kuna matua guide.
kuna fursa gani huko?
Matua guide wanapokuja watalii, vijana wanaweza kuwaongoza katika sehemu mbalimbali, au ni vijana ambao kidogo wamepewa elimu fulani ambayo pia inaweza ikawa guide kuongoza watalii.
Wewe ni fursa gani unatamani kuifanyia kazi hapa nyumbani Tanzania?
Hapa nyumbani fursa kubwa ni kilimo. Kwa mfano kilimo, upatikanaji wa maeneo na zana kama matrekta, mbolea, whatever, ili niweze kulima kama kijana. Kwa mfano mimi nimemaliza chuo 2017 na shahada moja ambayo ni advanced diploma ya procurement na logistics management Sauti Mwanza, main campus. Lakini sasa unapomaliza chuo, sisi tumefundishwa elimu ya ofisini. Ningependelea kwa mfano elimu inayofundishwa sisi mavyuoni tupewe na soft skills ambayo inaweza kutusaidia unapomaliza chuo una adapt hiyo mazingira ili tuweze kufanya mambo yawe mazuri. Kwa mfano mimi nimesoma elimu ya ofisini, procurement and stores. Ningepewa na elimu nyingine ya kimazingira kama ilivyo VETA whatever, na namna nyingine ambayo kijana anaweza akatumia kujikwamua na akaweza kuendeleza maisha kama watu wengine.
Imeonekana fursa zilizoko nchini Tanzania wageni wanazikimbilia zaidi kupitia hizi rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametubariki, na kubwa zaidi pengine wao wana mtaji mkubwa kuliko sisi. Una lipi la kuzungumza katika hili?
Lawama kwa serikali. Serikali yetu ilitakiwa kwanza, kwa mfano mtu anatoka nje ya nchi, Kariakoo kuna fursa hapa, mtu anakuja anapewa kipaumbele. Wale Kariakoo wana mitaji mikubwa wanachukua frame, wazao hawanufaiki. Kwa hiyo timizi kama endapo waziri husika wa viwanda na biashara akisimama katika nafasi yake akatetea wazawa hao leo wasingechukua nafasi za Watanzania ambao pengine wana mitaji midogo. Serikali wawezeshe waweze kuchakata kiasi kwamba wafikie nao malengo yao kama vijana.
Okay, umetoa lawama zako kwa serikali. Sasa kupitia fursa hizi, wadau wengi wanasema, wasomi wengi na wachumi, kwamba pengine fursa pengine labda ya mgodi mmoja tu, ukichukuliwa ule na ukaweza basi kutumika vizuri pengine kwa wazao, pengine Watanzania wengi watavuka, watapiga hatua. Wewe umetamani kuwekeza katika kilimo, unatamani ni uanze vipi? Upewe pembejeo, upewe elimu, upewe nini hasa?
Elimu pia ni elimu, kwa sababu kilimo kama kilimo ni sekta mtambuka, ni sekta ambayo ina include vitu vingi. Elimu ya ulimaji, sio kulima tu kama kulima kilimo cha mkono. Elimu ya ulimaji, pembejeo zenyewe na namna ya kuadapt, kwa sababu hapo tunatafuta production kubwa ambayo itatupa mazao makubwa ya kusogeza hapa kutoka hapa tulipo twende mbele, kwa sababu huwezi kulima kwa junia moja. Mtu analima kilimo ambacho pengine baada ya kuvuna eka moja avuna hata majunia 100.
Hapo awali ulizungumzia kuhusiana na uchumi wa bluu, lakini tumeona wavuvi wengi bado wakiishi katika maisha ile ya hali duni. Unadhani ni kwa nini?
Wavuvi wanaishi kwenye hali duni kwa sababu moja, serikali iweke mazingira wezeshi. Unajua wakati mwingine hizi leseni hizi na nini na vitu kama hivyo, mvuvi anaingia kuvua bado mtaji wake ni mdogo, huyu anakamatwa pengine labda anavua anatumia pengine zana ambazo sio sahihi. Serikali iwekeze katika elimu, iwaelimishe wavuvi namna ya kutumia zana sahihi kwa wakati sahihi, ili kusudi iwazalishie yale mazao yao mengi kwa wakati ambapo wao wanahitaji.
Nikushukuru sana kwa maoni yako.
Asante, nashukuru sana pia.
Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, na leo tumekita kambi hapa eneo la Mbagala Mbande, na nakutana na mfanyabiashara kubwa zaidi. Tunaenda kuangazia namna ambavyo yeye ameweza kujisimamia na kufikia pengine ndoto yake ama kuikaribia ndoto yake. Tunafahamu vijana wengi bado wameendelea kulalamika, ajira hakuna, hakuna fedha, hakuna nini. Sasa pengine kupitia yeye tunaweza tukapata kitu. Kaka, habari?
Habari salama za kwako?
Ni nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Talaso. Ni mfanya biashara wa muda mrefu, na upande wa elimu yangu mimi nahisi ni muhimu kujua vile vile ni darasa la pili. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza na miliki hii duka Talaso Mini Market hapo Mbande mwisho, na kuna duka nyingine pale, kuna mashine ya kusaga, na vile vile najihusisha na usambazaji wa unga wa mahindi.
Natamani kufahamu Talaso, uliwezaje pengine, yani nini kilikusukuma ukaanzisha biashara ya mini supermarket na pengine na hizo duka jingine?
Kwanza kuanzisha hizo biashara haikuwa rahisi kutokana na mfumo tulionayo. Ina maana kwamba kitu ambacho kinachotusumbua vijana wengi, yani ukienda kukopa benki kama mfanyabiashara unapaswa uwe na jengo au nyumba. Sasa kama hauna jengo ama nyumba, namna moja ama nyingine ni ngumu. Mimi baada ya kufikiria, kwanza nilikuwa na ndoto muda mrefu ya kuanzisha biashara kusaga nafaka, unga na kusambaza, ila kutokana na uwezo wangu wa kushindwa kukopesheka imeninuia ngumu kuanzisha ile biashara haraka haraka ambaye nahitaji kufanya. Baadaye sasa kutokana na nina nia kufanya hivyo, ikabidi nifanye vibarua ya kawaida.
Kibarua gani ulikuwa unafanya kwa kipindi hiko? Tuambie.
Kuna wakati ambaye nilikuwa nimeajiriwa, kuna shirika moja ambaye ilikuwa inaitwa Dar es Salaam International Conference Center. Yani nilikuwa kama tuseme mpiga deki wa pale kwenye conference.
Sasa nilivyokuwa nafanya kazi pale, nilichokuwa nafanya mimi, mishahara nilikuwa situmii. Mfano asubuhi kama wenzangu, mtu anaenda labda sehemu ya kwenda kunywa supu, mimi natumia vipande viwili vya miogo inanitosha na kunywa maji. Kwa hiyo kwa vile nilikuwa na ndoto, nilikuwa naweka hela zangu. Nilikuwa sijihusishi na masuala labda ya starehe au labda kujihusisha kama vijana, kuwatafuta vijana wenzangu kwenda baa, kutafuta na hanasa, hapana. Nilitumia muda wangu mwingi yani kuweka akiba. Hasa baada ya kuweka akiba, ilivyofika miaka miwili nikajikuta na kamsingi kidogo. Nikaanza kutafuta mahindi viroba viwili vitatu, nikawa naweka sehemu nauza. Ala mwisho wa siku nikaongea na watu ambaye wanasagisha mashine. Nilivyoongea na watu wa kusagisha mashine, napeleka viroba kadhaa, nasonesha viroba, nasambaza, nauza. Hivyo hivyo nikaenda nikaenda nikajikuta Mwenyezi Mungu amenijalia mwisho wa siku nikawa na mashine yangu binafsi mimi.
Hongera sana kwa stori nzuri ambayo kwa mtazamaji naamini amepata picha. Kwenye safari ya mafanikio huwa kuna changamoto. Kupitia hilo, walau kwa fupi tu tuweze kujua kuna changamoto gani ambazo unakumbana nazo wewe mfanyabiashara.
Changamoto ni pale unapokuwa unasema kwamba kwa vile wewe ni kijana unafanya biashara na ujenzi wa taifa inakuhitaji wewe uende ukajisajili TRA ili uweze kulipa kodi. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nafanya biashara sijafuatwa na TRA wala sijakamatwa wala na manispaa. Nilijipeleka mwenyewe kwenda kutafuta leseni ya biashara na leseni ya nini TIN number ya kodi. Hasa pale kwenye TIN number makadirio wanayofanya awamu ya kwanza nimekuta vizuri, nimejaribu kujieleza, wamenikadiria. Ila sasa kuna wakati ambao unakuta baada ya kuleta hizi mashine za EFD tukatakiwa tuwe na mashine EFD, ala mwisho siku unakadiriwa kutokana na mauzo uliouza. Hii ikawa imetuchanganya sana. Yaani hata ile hatua niliyokuwa napiga wakati ambaye nilikuwa kawaida tunajikadiria na mashine ya EFD, mashine ya EFD nikajikuta narudi nyuma kuliko kwenda mbele.
Natamani kufahamu kutoka kwako jambo jingine kuhusiana na vijana. Unajua hizi harakati ambazo nyinyi mnazifanya zina changamoto yake na faida yake. Lakini tuna vijana wengi kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Vijana wa Kitanzania wako wengi, wanaohitimu vyuo vikuu na vyuo vya kati wako kibao. Wanaohitimu level ya ufundi stadi VETA pia wako wengi. Una lipi la kusema katika hili? Sababu wewe ulijibana kwa miaka miwili ukaweza kujisimamia kwenye ndoto yako ukafikia. Vipi kwa hawa vijana ambao ni wasomi, tunategemea wawe washauri wazuri kwa serikali, lakini wako tu mtaani wakiendelea kupiga soga wengine na wakitaka kupewa mitaji, wengine pia wakitaka kuajiriwa?
Kwanza asante kwa kuniuliza swali zuri ambaye inaitesa sana taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Vijana wengi wanaishi kwa maisha kukariri, kitu ambacho sio sawa. Mfano mimi hapo nilipo nimeshawahi kuwa mlinzi wa kulinda kabisa, kulinda magenge, yani magenge usiku na kesha. Alafu kwa vile mimi nilikuwa na hofu ya kuambiwa tunamlisha, maana Dar es Salaam nilivyotokea Handeni, tulivyokuja Dar es Salaam kulikuwa na baba mdogo nani, alafu nilikuwa sipendi yani kwenda sehemu kila siku nakula, alafu kesho kutwa naambiwa anakula tu, sikuwa sipendi. Nasema kwamba mimi nitasubiri fursa kutoka serikalini. Hakuna fursa ambayo serikali wanagawa, ila fursa utakuta nazo wakati upo kwenye harakati yako. Mfano, kuna kijana nilikuwa namshauri, alisoma shule, alisoma mpaka kidato cha 6, akawa hana kazi, afanye chochote, na amejifunza kuendesha gari. Sasa nilimwambiaje, ukikaa kwa mama yako na baba yako hautaona fursa iliyokuwepo nje. Cha msingi wewe cha kufanya utoke. Kaniambia sasa nifanye nini? Nikamwambia ukiona kuna kazi ya kwenda kuchimba choo, nenda kachimbe. Ukiona kuna kazi ya ulinzi, nenda, kwa sababu kwenye ulinzi unaweza kukuta bosi ana garden, unakatakata garden, alafu mwisho usiku unaosha gari. Ukishaosha gari leo umerudisha nyuma, kesho umepeleka mbele. Unaulizwa, wewe unajua kuendesha gari? Unasema ndio, hata leseni nayo. Ha, hebu nipeleke ofisini. Ukishampeleka ofisini, kesho wewe sio msimamizi wa garden tena, unakuwa driver. Baada ya driver, alafu Bosi ameleta dokumenti, umemsomea, wewe unajua kusoma? Ndio, mimi nimesoma mpaka kidato cha sita. Unajikuta umepata ajira. Kwa hiyo wanasema kwamba miguu ya kutoka imebarikiwa zaidi kuliko miguu ya kukaa ndani. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana wetu, wasikae ndani na wasisubiri fursa ndani, wajishughulishe. Kwenye harakati ya kujishughulisha utakutana na mtu. Mfano hapa ofisini mimi na vijana sasa hivi wao wanajenga kupitia mimi, umeelewa eh? Walikuja wakiwa vijana wameanza kusaga mashine, umeelewa? Mwisho siku nikajiridhisha uaminifu wao. Sijamtafuta mtu ambaye alisoma nikampeleka dukani, hapana. Nikamchukua kwa vile wa vijana walionifanyia kazi na wajua ni waaminifu, nikawaleta dukani, tunasonga mbele pamoja. Kwa kitu cha kwanza wahakikishe wanakuwa waaminifu, maana makampuni mengi wanaitoka nje wanakuja na watu kutoka nje, kwa sababu inasadikika kwamba Watanzania wengi sio waaminifu. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Ukiajiriwa na bosi wako, ukienda kufanya ujanja ujanja, ukiiba, sio wewe tu utakayeathirika. Kwanza mali uliochukua sio halali, haitakufikisha mbali. Cha pili, unasababisha wengine ambao wangeajiriwa wakose fursa kutokana na wewe kukosa uaminifu. Kwa hiyo kwanza tutengeneze ujasiri wa kufanya kazi yoyote. Usifikirie tu wewe umetoka chuo au umetoka shule, unajua kusoma na kuandika, unajua Kiingereza ya kwa wingi, ukasibiri kwamba kazi itakayokufaa. Haiwezi kaja hiyo fursa nyumbani. Cha msingi ujitoe, toka, ukishatoka utakutana na fursa.
Na swali la mwisho, vijana bado wamekuwa wakitoa mtazamo kwamba ajira zinazotoka hivi sasa ni zile ambazo zinataka mtu awe na uzoefu, kwamba uzoefu wa miaka miwili mitatu walau CV yake inaweza kukubaliki. Una lipi la kuzungumza katika hili? Kwa sababu CV nazo kuta kijana mwingine anatoka chuo kikuu hana CV. Una lipi la kumwambia?
Nikwambie kitu. Mimi niliwahi kuambia, niliwahi kufanya kazi ya kwenye conference, kitengo cha kusafisha choo cha wanaume. Unaelewa vizuri eh? Nikiwa nasafisha kwenye choo cha wanaume, kuna siku sikumbuki alikuwa waziri wa fedha, waziri wa nini, akiwa anaongea kule kwenye conference, ile maiki zile zikakorofisha. Huyo fundi anayefanya ile kazi anatokea Bagamoyo. Sasa kwa vile mimi nilikuwa namsaidia yeye, tayari nishano. Tunajua sisi ambao tusiosoma tuna akili sana, kwa sababu tunaogopa maisha na ni tunaogopa ugumu wa maisha. Tunaamini hatujasoma, ndio maana tunafanya kitu cha ziada. Kwa hiyo tukiona fursa huwa tunatumia vibaya mno. Yaani mimi leo nikiwa na fundi waya au fundi yote, wiki moja wiki mbili, na note anachofanya, kesho anafanya. Fursa kawaida haikufuati. Na vile vile digrii ulizopata ukiwepo nyumbani, kama wewe mtoto wa kike kujilembua lembua tu, mtoto wa kiume ukijaribu kupendeza tu, hautaweza kufanya nini? Hautaweza kupata kazi.
Nashukuru sana.
Asante kwa kushukuru, na mimi pia nashukuru kwa kupata hii fursa, maana fursa hizi mara nyingi huwa hatupati kiurahisi rahisi. Sana sana kama sisi wafanyabiashara tunajikuta kama watoto ambaye hawana baba wala mama, kutokana na labda TRA akija akikunyanyasa, unasema sijui nipeleke malalamiko wapi. Manispaa wakija wakikunyanyasa, au ukienda ofisi pale ukinyanyasika, unajiuliza utapeleka fursa wapi. Ila kupitia vyombo kama nyinyi, naamini kwamba kitengo cha serikali watapata taarifa ya kilichokuwepo huko chini kwamba tuna matatizo gani huko wafanyabiashara. Na chingine nishukuru tu serikali ya Mama Samia, rais wetu mpendwa. Kiukweli kabisa kulikuwa na kero nyingi sana ya wafanyabiashara kabla yeye hajaingia. Baada ya yeye kuingia, mambo mengi sana amezipunguza. Nikiri tu kwamba TRA wamekuwa marafiki wa wafanyabiashara, ila manispaa kuna shida. Yaani manispaa kuna shida sana sana, iko kitu cha watu kufuatwa madukani, ana leseni imepita tu muda mfupi, wanafungiwa duka zao, wanabebwa, wanaingizwa kwenye gari kama wahalifu. Iko kitu mimi inanikera mno. Natamani mtu ambaye anakamatwa awe mtu amefungua duka huku akijua kwamba nchi hii inamhitaji alipe kodi, hajakata leseni, kakutwa hana leseni, amejiamini nini? Huyo mtu abebwe. Lakini mtu kama ana leseni yake amejisahau tu, amedelay, apewe siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akijisahau ndo akumbushwe kwamba kuna moto wa serikali, ili kesho kesho kutwa delay. Asante.
Asante sana.
Afrika katika biashara.
Tumeona baadhi ya Watanzania wenzetu katika jiji la Dar es Salaam ambapo wamezungumza kuhusiana na fursa vile ambavyo wanazitambua, lakini kubwa zaidi wakasema kuhusiana na rasilimali ambazo tunazo nchini Tanzania, namna ambavyo wao pengine hawanufaiki navyo kivile. Inawezekana serikali imejitahidi, lakini huyu kijana ambaye anatutazama hivi sasa, huyu baba ambaye anatutazama hivi sasa, hata yule mama anaona kabisa kuna fursa ambazo zipo direct kwenye hizi natural resources, kwenye hizi mali asili ambazo Mwenyezi Mungu ametubariki, lakini kama Watanzania ni kama kwa namna moja ama nyingine bado hazijawanufaisha moja kwa moja. Pengine kwa jicho lako mtaalamu, unadhani kupitia hizi rasilimali ambazo tunazo nchini zinawezaje kumsaidia huyu Mtanzania ambaye ametoa malalamiko yake pale na akaondokana na changamoto ya umaskini?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwanza tuweze tu kuelewa kwamba rasilimali tulizo nazo ni nyingi.
Naam.
Tuna rasilimali katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano tuna rasilimali upande wa kilimo, tuna rasilimali upande wa madini, wa ardhi, wa maji, wanyama, tuna rasilimali upande wa misitu, tuna rasilimali upande wa viwanda na miundombinu.
Naam. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo ili kuondekana na umaskini ni kwanza hizi rasilimali kuzibadilisha zikawa fursa.
Hizi rasilimali tunazibadilishaje hapo mchumi?
Hizi rasilimali
Hebu tutoe tongotongo.
Ili kuzibadilisha kuwa fursa, kwanza ni Watanzania kupata elimu sahihi na taarifa sahihi kulingana na hizo rasilimali.
Naam.
Tumeiona hiyo katika masuala ya mikopo, watu wanahangaika kutafuta mikopo, kuwahi kushika hizo fursa, hayo maeneo yeah.
Hayo maeneo kama ni ardhi. Yes.
Lakini eneo la pili tunazoweza kuliangalia ni kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu katika kuongeza viwanda vya ndani.
Viwanda vya ndani.
Viwanda vya ndani ikimaanisha kwamba vinavyomilikiwa na wazao, kwa sababu wageni pia wanapokuja wanakuja kama wawekezaji na wanaweza wakachoka wakaondoka. Kwa hiyo tukiwawezesha pia Watanzania wa ndani pia tunakuwa tumesaidia wenyewe kutumia rasilimali ipasavyo. Lakini pia tunaweza tukaweka sheria ambazo zinalazimisha wageni wanapokuja lazima wafanye uwekezaji au wafanye biashara kwa kushirikiana na watu wa ndani wazao. Nchi zingine zimeweza kufanikiwa kwa namna hiyo. Huwezi ukafika ukaanzisha kiwanda wewe mwenyewe, lazima upate Watanzania kadhaa waungane kwenye hicho kiwanda na wenyewe wawe ni wamiliki. Hiyo ni eneo pia jingine. Eneo jingine ni kuhakikisha mikopo na mitaji inaendelea, masharti yake yanakuwa rafiki. Eneo jingine pia ni masuala ya unajua swala la kuwawezesha Watanzania kuzitumia hizi fursa vizuri linaanzia kwenye makuzi pia. Ni swala la makuzi. Wengine wanaenda mbali sana, wanasema linagusa mpaka hata kwenye DNA.
Okay.
Kwamba je, katika familia
kuna mtu fulani fulani huko.
Na ndio maana unakuta makabila fulani yanafanya vizuri sana kwenye kushika rasilimali kuliko makabila mengine.
Yanaonekana.
Lakini kinachoongelewa ukifanya tafiti nyingi kwamba pamoja kwamba inagusa makuzi, inagusa DNA, lakini ni vitu vinaweza vikabadilishwa kwa mtu kujifunza, kwa mtu kuweka kanuni, kwa sababu mafanikio ni kanuni. Na bila kanuni tunaweza tukasema hata hizi rasilimali zitaendelea kuwepo na bado hazitatumiwa kama inavyopaswa.
Upi mchango wenu sasa ninyi wachumi, kwa sababu tunaliona hili kama gap? Mchango wenu ni upi hasa kwa serikali, especially kwa level hiyo ya kitaaluma ya kiuchumi zaidi?
Ya, mchango upo katika maeneo tofauti tofauti. Mbali ya serikali pia kuna wadau mbalimbali. Kwa mfano kuna taasisi zinazosaidia saidia katika kutoa ushauri wanaita BDS, Business Development Providers, wasaidizi wa ushauri katika masuala ya biashara na wako Unapotaka kufanya maamuzi, unapotaka kupata ushauri, unaweza ukawaona.
Na wewe pia unafanya
na mimi pia nafanya kazi hizo. Kwa hiyo wale watakaopenda pia tunaweza tukawasiliana, tukaweza kupeana utaratibu wa namna gani wanaweza wakafanya vizuri katika kutumia rasilimali. Lakini pia huwa tunaendesha seminars mbalimbali, seminars za namna ya kuwekeza. Kwa mfano sasa hivi kuna kuwekeza kwenye bonds, kuna kuwekeza UTT, kuna kuwekeza hayo mafunzo ya namna hiyo pia tunatoa. Kwa hiyo tukiwasiliana tu tunaweza kupata mafunzo hayo. Lakini pia tunafanya kazi na taasisi mbalimbali ambazo zina mchango pia mkubwa katika kuhabarisha Tanzania. Kwa mfano taasisi kama TISEZA ambayo ni taasisi ya serikali inafanya mchango mkubwa sana. Na sisi kama wadau wake tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kuna SIDO, tuna SIDO, kuna TBS, zote hizo zimewekwa na hazifanyi kazi peke yake, zinashirikiana nasi. Kuna halmashauri pia kwenye masuala ya mikopo akina mama na vijana. Kuna mabenki na taasisi za kifedha. Zote hizi tunafanya nazo kazi na tunawapa ushauri kwamba wanapohitaji kufanya jitihada mbalimbali wasiende tu bila kupata maarifa sahihi na elimu sahihi namna ya kuondokana na umaskini.
Na mtazamaji, huyo ni CPA Mafuru Elias ambaye ni mtaalam wa masuala ya usimamizi wa fedha, lakini pia ni mkaguzi wa hesabu aliyesajiliwa na bodi ya wahasibu NBAA. Na unayo nafasi pia ya kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na X kama Biashara Katika Afrika. Herufi ndogo tu, Biashara Katika Afrika. Tufuatilie kule, tufollow, kuna mambo mazuri ambayo Bwana CPA hapa anayezungumza. Ukitaka pia kumtazama kwa mara nyingine, unaweza kwenda kule kwenye ukurasa wetu wa Facebook ama Instagram ukapata madini haya. Vile vile pia ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza hivi punde. Sasa mimi nataka nikurejeshe nyuma kidogo, kwa sababu mustakabali wa fursa nyingi serikali pia ndo kama inatoa mandate kwamba okay, inatoa kibali, nataka kusema hivyo. Unapoanzisha jambo fulani umeona fursa, serikali inakupa kibali cha kufanya hicho ambacho umekibaini. Unadhani kupitia hili ambalo tunalizungumza hivi sasa, serikali pia kuna namna wananchi wamekuwa wakitupia lawama wakisema kwamba napotaka kuanzisha biashara yangu nimeona fursa, TRA huyo hapo, manispaa huyo hapo, nani sijui yuko hapo. Yaani kila mtu anataka ushuru, kila mtu anataka ushuru. Sasa mchumi kweli huyu Mtanzania ambaye ameona fursa, ameamua kujiajiri, lakini TRA huyo hapo, manispaa huyo hapo, anatoboa kweli?
Na asante sana mtangazaji. Moja ya vitu ambavyo vinalalamikiwa na hao wanaotaka kutumia fursa ni hivyo kwamba wao wanaona hakuna mazingira ya kutosha au mazingira wezeshi kwenye masuala ya biashara. Lakini kitu cha kujiuliza ni kwamba je, wanaofanya pamoja na mazingira kuwa magumu, mbona wanaendelea kufanikiwa? Kwa hiyo tunatakiwa siku zote pamoja na kwamba kubadilisha mazingira ya kibiashara ni mchakato. Lakini tuchukue hatua angalau kwa kuanzisha, kwa kutumia, kuzitafuta hizi fursa na kuanza kuzitumia baada ya kusubiri mpaka mambo yote yawe yamekuwa clear out, yamefanikishwa. Kama umekuwa ukisikiliza wafanyabiashara wakubwa kama kina Bakhresa, wakina nani wakitoa simulizi zao, wanasema walianza kidogo kidogo. Kwa sababu changamoto tulionayo pia kwa Watanzania wengi wanapenda wapate haraka Na kiwe kikubwa Lakini unaona kama Bakhresa anauza ukwaju wa shilingi 100, si ndio?
kitu kwa haraka, kikubwa. Kabisa.
Kwa hiyo kuna hiyo pia changamoto kwamba hizi fursa tunazionaje kutoka kwenye rasilimali kuziweka kwenye fursa. Hapo pia kama tulivyokuwa tumesema mwanzoni, pia kunahitaji uelewa wa kutosha. Serikali inaendelea kufanya maboresho, lakini hatuwezi tukakaa tukasubiri. Kwa sababu maisha hayasimami, maisha yanazidi kusonga mbele.
Naam. Kuna fursa ambazo ziko huko ambazo kwenye mitaa yetu, na wengine wakienda mbali zaidi wanasema sio rasmi. Na naomba hili mchumi tuliweke sawa. Kuna baadhi ya viongozi wa kiserikali walishai kukemea kwenye maeneo ambapo miji inaendelea, kwenye zile fursa kubwa kubwa, kuna watu wakaamua kujiajiri. Okay, labda anauza chakula lakini anauza na vingine.
Mtu anakwambia anatembea na fursa. Sasa unajiuliza huyu ni fursa ipi anayotembea nayo? Ni hiyo biashara ya chakula au kajivika kimvuli cha hiyo fursa nyingine? Nadhani umenielewa kwenye hili.
Sawa sawa.
Yaani kuna watu wanatembea na fursa na upepo. Okay, wameona watu fulani wamekwenda kuinvest pale, na wao wanakuja, lakini wanafanya biashara yao nyingine ambayo kimaadili sisi hatuioni kama ni fursa, tunaona kwamba huu ni mmomonyoko wa maadili. Sasa hilo tunaliwekaje hapo? Na kuna kiongozi mmoja alishawahi kusema kwamba hao watu walipe kodi, ikaenda ikarudi, lakini nadhani iliishia hewani hewani. Pengine mchumi hapo tunaweza tukafanyaje?
Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi biashara zozote zinafanya lazima zifuate sheria, utaratibu na sheria na miongozo ya nchi.
Utaratibu,
Kwa hiyo biashara yote inayofanyika nje ya utaratibu na ina maana inaenda kinyume na taratibu za nchi. Kwa hiyo ni mamlaka zinazotakiwa kuchukua hatua, kufanyia utafiti na kuona ukweli wake ukoje. Lakini pia ni kuendelea kuwaomba viongozi wa dini kwa sababu jamii inalindwa na watu tofauti tofauti. Kuna serikali, kuna jamii yenyewe, lakini kuna viongozi wa dini. Kwa hiyo ni nafasi pia nyingine viongozi wa dini kuendelea kukemea au wakati mwingine hata kutoa matamko kuiomba serikali ichukue hatua kali zaidi. Wanajamii wenyewe pia wanapoona kuna masuala hayaendi vizuri, wanaruhusiwa, sheria inawaruhusu kuripoti kwenye vyombo vya serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba biashara haiwi kimvuli kwa mambo ambayo hayaruhusiwi na sheria zetu za nchi.
Natambua upo kwenye taasisi huko ya wachumi ambayo mnaendelea kuwasaidia Watanzania wenzetu katika masuala mazima ya kutambua fursa. Ni jambo lipi CPA Mafuru ambalo kwa haraka haraka tu ukiamshwa usingizini unaambia bwana kijana mwenzangu, no matter upo kwenye eneo gani, kwamba kijana kamata hili, mama kamata hili, baba kamata hili. Kwa haraka kwa sababu najua ni mbobezi, unaichungulia hela huko na mnakutana na watu mbalimbali kupitia hiyo taasisi yako. Umeamshwa tu usingizini, fursa ipi kijana unaweza kumshauri kwa haraka?
Asante ndugu mtangazaji. Kikubwa kwanza tunachopambana nacho ni kwamba watu wengi hawajui kusudi la wenyewe Kwa hiyo Kwa hiyo unakuta
kuwepo hapa duniani. Hapo ni patamu zaidi. sisi hatujui kusudi letu, tuko kwa nini hapa duniani. Ehe.
Kwa hiyo unakuta kwamba ndio maana unakuta kuna watu wanafanya kazi ambazo hawazipendi, lakini anafanya pale tu kwa ajili apate mshahara.
ya kupata hiyo Yes.
Lakini utakuta kwamba kuna watu wanasoma kozi ambazo hawazipendi, lakini anasoma tu, anakuja baadaye anaona muda aliyosoma ameupoteza, anaenda kusoma kozi VETA ambayo ndio inamtoa kimaisha. Kwa hiyo kwenye mifumo ya nchi zetu hizi za Kiafrika hatuna mifumo kama ya wenzetu. Mtoto anapozaliwa, wazazi, vyuo, shule zinakuwa zinamfuatilia na yeye mwenyewe amekuwa amefundishwa namna ya kujua kusudi lake ni nini na vitu gani anapenda. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa kabla ya kuchukua fursa.
Kwa hiyo kijana anayetutazama sasa hivi lazima ajitambue kwamba mimi nipo kwa ajili gani, kwa nini niko hai mpaka sasa hivi, kwa kijana, kwa mama na baba. Then ndio utakuja sasa kumshauri, pita hapa, nenda kule. Sasa huyu kijana ambaye tunamwambia atambue kusudi lake, yawezekana ana changamoto nyingi za kisaikolojia, mfano labda amelelewa labda single parents, labda ame experience masuala ya kuwa psychological, labda mateso fulani fulani, amesoma kwa shida. Sasa kijana huyu pia tunamsaidiaje hapo? Sababu inawezekana pia kwa namna moja ama nyingine mazingira hayakumtengeneza yeye kuchungulia fursa.
Ndio maana asante sana ndugu mtangazaji. Ndio maana utakuta kwamba kwa mfano sisi katika mafunzo tunayoendesha ya kumwandaa kijana kwa ajili ya fursa za ujasiriamali, kuwekeza na pamoja na kuchukua kufanya biashara, moja ya somo tunalofundisha ni afya ya akili, mental wellness, kwa maana kwamba kuweza kujua kwamba huyu je, anaweza kuna madhara au madhira yoyote ambayo amepitia ambayo yanaweza yakaaffect yakaathiri uwekezaji wake, biashara atakayoenda kufanya na kadhalika. Unaweza kukuta alipitia madhira magumu sana. Kwa hiyo unamfundisha biashara ya kuwahudumia wateja, huduma bora kwa mteja, kumbe ana hasira ndani Kwa hiyo ni moja ya topic au mafunzo ambayo huwa tunayatoa kama sehemu ya mafunzo ya ujasiriamali.
kabisa.
Kwa hiyo uko sahihi kabisa.
Sasa tunakwenda ukingoni. Mtazamaji, huyu ni CPA Mafuru Elieza ambaye ni mchambuzi mtaalam kabisa huyu wa masuala mazima ya usimamizi wa fedha, lakini ni mkaguzi wa hesabu aliyesajiliwa na bodi ya wahasibu NBAA. Sasa kwenye kutambua fursa kwenye safari ya maendeleo ina changamoto zake, ina hasara zake, ina faida zake. Sasa kitaalamu hapo, hebu tuweke sawa. Unakuta mwingine amechungulia fursa, ameanguka ya kwanza, akaanguka ya pili, ili aweze kujua kwamba hii fursa ni ya kwangu, walau hata akianguka mara mbili mara tatu asikate tamaa, au akianguka zaidi ya mara tatu basi aachane nayo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwenye mambo ya biashara,
biashara, fursa, umeona fursa, kuna ile ya kwanza kukataliwa kabisa, au unaweza ukaanza vizuri alafu ngoma ikaja zii au ikanyanyuka afu katikati ya safari ikakata.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mfano unayoitoa ni kweli kabisa. Kwa mfano, chukulia tu mtu amefuga kuku.
Naam.
Anaweza akafuga mara ya kwanza
wote wakafa na mdondo.
Wote wakafa na mdondo.
Au wakakua, wakakaribia kuuzwa kwenye soko, wakakata moto.
Na hapo amechukua mkopo, unaona eh?
Yes.
Lakini kwenye kilimo hiyo unaweza ukachukua, unaenda kulima sijui nani viazi viringo au nini, Ikanyesha kubwa ikaondoka.
mvua ikanyesha kubwa.
Nani. Kwa hiyo katika masuala ya fursa pia lazima waandae Watanzania au wale wanaochukua fursa kwamba kuna wakati
Atapoteza.
Atapoteza.
Mara ngapi sasa mtaalamu hapo ndo penye shida. Mwingine anakuambia ataenda mpaka kwa waganga, atasema mimi jamani nimerogwa au kijiji hiki hawa watu ni washirikina. Kumbe ni changamoto ambazo zipo.
Na ndio maana sasa tunachofanya ni kuwafundisha pia namna ya kuchukua tahadhari. Yani uchukue riski inayoweza kujikadilia. Ndio maana kwa mfano kuna bima, unaweza ukachukua jengo, kwa mfano pale Mwanza ilitokea mafuriko, maduka mengi ya pale kona Butimba pale watu wamepoteza mali nyingi na wengine walikuwa na mikopo na kadhalika. Kwa hiyo kama alikuwa ameweka insurance, ina maana angalau inawezekana kama amerudisha baadhi ya tana. Lakini kuna kuchukua nani, kwa mfano kama biashara ni mpya kabisa, usiende tu bila
kupata
wataalamu au watu waliofanya biashara kama hiyo wakusaidie kukupa tahadhari za msingi za kuzingatia. Kwa hiyo lazima ujifunze kutoka kwa watu. Saa nyingine unaanza na watu. Unaweza kuanza na mtu ambaye tayari yuko kwenye hiyo biashara, baadaye anakuachilia taratibu. Kwa hiyo ndio maana watu wanasisitiza issue za mentors, lazima uwe na watu ambao unaomba ushauri kwa kila hatua unayopitia. Lakini masuala ya kuanguka yapo, na kama hujaanguka ina maana wewe hujaweza kuwa
Mtaalamu, mimi natamani sana hapo usinipige chenga. Uanguke mara ngapi? Mara moja inatosha au mara mbili. Ya tatu hiyo onyo kali, usitaki kabisa kudondoka tena. Kwa sababu masuala ya biashara na mambo mengi, masuala ya hela haya of course, kwa sababu mnasema ukihifadhi vizuri hela inatunzika. Sasa yawezekana kudondoka pia kunasababishwa na mtu kuto kuheshimu fedha. Sasa kweli nimeiona fursa na kuna watu wanadondoka huko, mitaji inadondoka. Sasa walau kitaalam kabisa mtu amedondoka, basi hata ajikwae mara ngapi?
Huwezi ukaweka idadi kabisa, lakini kitu cha msingi tunachosisitiza huwa ni kwamba uende hatua kwa hatua. Kwa mfano mtu amepewa hela yake ya kinua mgongo.
Yes.
Alafu yote anaenda kuchukua kununua vitu kwa ajili ya kuanzisha duka au kilimo.
Naam.
Alafu mtu wa namna hiyo akadondoka.
Yes.
Hapo sasa sisi tutamlaumu kwamba hakuenda kwa hatua. Lakini kuna masuala mengine yanakuwa nje, yanakuwa nje ya kwa sababu tunakutana na wateja wa aina mbalimbali ambao wameshadondoka mara nyingi. Yaani akikusimulia kwamba alifika hapo ni kwa sababu ya kudondoka. Lakini ule udondokaji hautakiwi uwe ule wa kizembe.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukadondoka mara nyingi zaidi, lakini na kwa mfano ukimsikiliza Alibaba anakuambia unapaswa ujifunze katika makosa mtu aliyofanya. Unapokuwa unataka kumfuatilia mtu aliyefanikiwa.
Naam.
Kwa hiyo yale makosa anayofanya ina maana ndio huo udondokaji tunaoongelea. Unaweza usidondoke katika pesa, safari ukadondoka katika masuala ya fedha, safari ijayo ukadondoka kwa wafanyakazi, ukashangaa wafanyakazi wote wamekukimbia. Safari inayofuata unashangaa wateja wote wanakukimbia. Kwa hiyo kudondoka kwenyewe pia kunaweza kuwa kuna hamahama kulingana na hatua unayofikiria. Lakini mwisho wa siku ukiweka nia Yote yanawezekana, hutadondoka tena. Inaweza ikawa mara moja hiyo au mara mbili, Yeah.
Ikawa ndo bye bye. Mtaalamu, nina maswali mawili, kama utanijibu ili moja kwa ufasaha basi tutaenda ukingoni. Kwenye swala zima la fedha ambapo ndo kila kitu tunazungumzia hapa kwenye hii biashara katika Afrika. Tanzania yetu ni kubwa, ina vitu vingi tu. Fursa ipi ambayo Watanzania wakiwekeza zaidi inaweza ikawatoa?
Sawa sawa. Kwa Tanzania tuna fursa nyingi,
Lakini tatu tu za muhimu.
Lakini tatu tu za muhimu unaangalia, unaweza ukaangalia kwa mfano kwenye kilimo.
Naam, ya kwanza.
Kilimo kwa sababu watu wengi wameajiriwa kule, lakini sababu gani tunasema pia kilimo ni muhimu? Kwa sababu bila chakula watu hawawezi kufanya kazi, lakini watu wanazidi kuongezeka kila siku. Kwa hiyo
Wanazaliwa, vyakula vinahitajika.
Lakini pia nchi nyingi kwa mfano kuna nchi nyingi zinachukua mazao yetu
kutoka hapa inapelekwa. Hata parachichi nasikia la Mbeya kule Tukuyu linakwenda huko.
Kwa hiyo kwenye kilimo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kwenye viwanda. Kwa mfano sera ya serikali inasisitiza sana kwenye kuchakata mazao kabla ya kuuza. Kwa hiyo mtu anayeweza kuenda kule kwenye upande wa kuchakata, kuongeza thamani, anaweza akafanya vizuri zaidi. Sehemu ya tatu ambayo haizungumzwi sana lakini tunaiona ina fursa ni sehemu ya uvuvi na ufugaji. Ni eneo ambalo tunaliona kwamba Kuna fursa.
Lina fursa. Kwa sababu kwenye ufugaji pia watu watakula hiyo mboga, watakunywa maziwa na mambo mengine, ngozi pia. Okay, sawa sawa.
Tuna maziwa kule ya Ziwa Victoria, Tanganyika, Negebuka na kadhalika, baharini huku tunavua samaki wengi. Kwa hiyo ni eneo ambalo ukiwa nyumbani kwako tunaona ukipita kwa mfano sehemu mbalimbali, iwe Mbagala iwe mjini, chips kuku, pale kuku wako wa kutosha, Au chips samaki.
Au chips samaki. Kuna aina fulani ya samaki samaki tunawapata huko maziwani, kwenye bahari. Of course.
Na huwa wanasema biashara ya chakula pia haimwachi Kwa hiyo utakuta kwamba kwenye uvuvi, kwenye samaki ni eneo fulani ambalo hata Tanzania tunajivunia tilapia wanasafirishwa mpaka nchi za nje.
Haimtupi mtu.
Kwa hiyo na tunadhani pia ni eneo jingine ambalo ni zuri.
Sawa. Mtazamaji huyo ni CPA Eliaza Mafuru Eliaza ambaye ni mtaalam kabisa, na sisi tunaangazia masuala mazima ya biashara. Tunaangazia hii, tunaiangazia hela. Maskini ndugu zangu, ni jambo fulani sio la kulifurahia sana, ila tunatamani kuona Watanzania wenzetu, tunatamani kuwaona Waafrika wenzetu wakipiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ninakwenda kuhitimisha na swali hili la msingi kabisa. Bwana CPA, tumemulika huyu kijana, tumemwangalia Mtanzania kwa ujumla. Sasa Mtanzania huyu anatakiwa afanye nini? Mfano, nataka nikutolee mfano mzuri ambao unaweza ukanielewa. Kwenye hizi fursa ambazo tumeshaziona, tumezifanyia kazi na tunaendelea kuzifanyia kazi, na nyinyi wataalam mnaendelea kutusaidia, ni kipi hasa ambacho serikali inatakiwa pengine uing'ate sikio au iambie kwamba okay, kulingana na hili gap ambalo naliona, pengine serikali ikapunguza hapa ikawekeza hapa tu. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kitu cha kwanza ni sera zetu. Kwa mfano sera nyingi zinataka kuchukua mikopo mwe kikundi.
Naam.
Hilo ni sehemu ambalo vijana wengi wanalilalamikia kwa sababu hatujawa na utamaduni wa kufanya biashara kwa ubia. Yaani mtaanza hapo, mtaanza kuvurugana Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wengine wanaingia kwenye kikundi tu kwa maana ya kutizama tizama au kwa serious.
Yes.
Kwa hiyo vijana wengi wanaomba hata ile mikopo ingekuwa inatolewa kwa mtu mmoja mmoja pia ingekuwa ni vizuri. Lakini kitu cha pili ni kupunguza, yani kungekuwa na unafuu, wanaziita tax holiday kwa vijana au watu wanaoanzisha biashara mpya ambazo zinaonekana zitatatua matatizo makubwa zaidi. Kwa mfano wageni wanapokuja kuanzisha biashara mpya wanapewa tax holiday ya miaka 5. Sasa wazao wanasema mbona sisi hatupewi? Kwa hiyo lazima
Hilo ni jambo la kulipigia kelele, la kuliongea kwa undani zaidi kabisa.
Yeah. Sehemu ya tatu ni kuja na mkakati mkubwa zaidi wa viwanda. Tunapokuwa tunaambiwa Kwamba viwanda vinazidi kuongezeka, lakini utakuta kwamba viwanda vinavyoongezeka vinaajiri watu wachache. Na pengine saa ingine unakuta viwanda vingi ni vya kutoka nje. Kitu kizuri tumesikia safari hii kwamba TIC kile TISEZA ile kituo cha uwekezaji.
Tumekuwa tukiimba fursa, vijana jiajiri, viongozi wa kisiasa wakisema, wafanyabiashara, familia zikiongea fursa, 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 kijana jiajiri, jiajiri, jiajiri. Unadhani tunaweza tukaondokana na umasikini huu ambao tunao kwenye baadhi ya maeneo, baadhi ya mikoa, baadhi ya kaya kwa kuongea lugha ipi? Kwa sababu fursa imeonekana ikihubiriwa, hizo viwanda tumeviona, pengine lugha ipi tuiongeze hapo ili Mtanzania aweze basi kusema okay, natakiwa ninyanyuke muda huu niende kwenye fursa na kitu fulani.
Asante ndugu mtangazaji. Nafikiri kwa sasa hivi ni wakati sasa kwa upande wa serikali kushuka mpaka level ya chini.
Naam.
Tuwe na kampeni kwenye wilaya na mikoa, mikoa ionyeshe fursa, itoe usaidizi wa kutosha ili kijana aweze kwenda moja kwa moja kwenye sehemu fursa ilipo. Kwa sababu sasa hivi ni viongozi wa juu zaidi wamekuwa wakiliongelea,
Wanaimba tu ni wimbo.
Lakini sasa tunahitaji kwa mfano wakuu wa wilaya, taasisi zilizoko wilayani kule kama ni SIDO, ni TBS, waweke hata vituo, waweke siku, waweke kambi.
Naam.
Tunaona kambi za ardhi za kurasimisha ardhi, hati na nini.
Kupata hiyo hati.
Kwa hiyo ziende mpaka kwenye fursa.
Naam. Nadhani tumemaliza kwa upande huu, na mimi tu niseme ni kushukuru sana Bwana CPA Mafuru. Mengi yamezungumzwa na kubwa zaidi tumelipata hili, na kupitia ushauri ambao umeutoa kwa serikali, basi pengine kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukapiga hatua. Lakini nikikuhitaji kwa wakati mwingine, naomba usisite kuja hapa studioni tuweze kuwasaidia Watanzania katika masuala mazima ya biashara. Unajua biashara ndo kila kitu, biashara haimtupi mtu. Kwa hiyo maisha yetu yanaendeshwa na biashara, yanaendeshwa na kazi. Kazi ni kipimo cha utu. Kwa hiyo biashara ndio inampa mtu maisha, inampa afya njema, inampa pesa. Mimi niseme asante kwa muda wako na karibu kwa wakati mwingine.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam. Mtazamaji, ndivyo tunavyohitimisha kipindi chetu hichi kwenye biashara katika Afrika. Nakumbuka tu leo nilikuwa na mtaalamu ambaye ni CPA Mafuru. Ni mtaalamu wa masuala ya usimamizi wa fedha, lakini pia ni mkaguzi wa hesabu aliyesajiliwa na bodi ya wahasibu NBAA. Kwa hiyo umepata kujua mengi mazuri. Tukutane tena wiki ijayo kwenye Afrika katika biashara. Sisi bado tunaimulika Afrika, tunaimulika Tanzania, na sasa hivi tunaichimbua Tanzania. Tukitoka hapo bwana, tutahakikisha basi umetuelewa. Tunaenda kuangalia duniani wanafanyaje, wanatuiga au tukachukue vya kwao tuviweke hapa nyumbani. Hadi wakati mwingine, bye bye.